Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Pembeni yangu niko na ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire, ataelezea kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza amezionaje Simba akiwa anaongoza mabao 2-1. Karibu Masau, dakika 45 za kipindi cha kwanza umezionaje?
Ya dakika 45 hizi za awali mpira kama ulikuwa unawiana, timu zinashambuliana, japo Nkana walikuwa wanafanya mashambulizi ya kushtukiza lakini ya uhakika, na beki wa Simba kule nyuma wanafanya kama uzembe fulani wa kutegeana, na laiti kama kipindi hiki cha pili hawatakuja wakiwa katika hali ya kupambana, tunaweza tukajikuta mambo yanakwenda ndivyo sivyo, kwa sababu sasa hivi wako sare. Linalotakiwa ni goli moja. Timu itakayoshinda hapa goli moja ime qualify. Kwa hiyo kikubwa hapa Simba waongeze kasi, lakini pia mabeki upande wa nyuma wahakikishe kwamba hawazubai. Kipindi hiki cha kwanza niona kama kulikuwa na uzubaifu fulani. Sasa hiyo hali ilikuwa inawapa nguvu washambuliaji wachache. Unakuta wapo wawili watatu hivi wakipata mipira ya kupiga kwa mbele wanakwenda kwa kasi na wanafanya kwa uhakika. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi ni kocha tu kuwaweka vijana wake katika hali ya kushambulia zaidi na kwa spidi, lakini huku nyuma pia wasizubae, kwa sababu mastraika wa Nkana wako vizuri, hasa wanapokaribia lango la mpinzani.
Nafasi ya Simba kwa dakika 45 ulivyoziona, wanaweza ka approach vizuri kipindi cha pili waka qualify.
Mimi nina hakika kwa namna Simba wanavyocheza sasa hivi na nguvu ya mashabiki walionayo na uhitaji wa timu kwa sasa, nina hakika kwamba watakuja wamebadilika. Mpira tulioona katika dakika 45 za awali, tutegemee sasa hivi utakuwa wa spidi, kila mmoja akijaribu kutafuta goli la ushindi. Nina hakika Nkana kipindi cha kwanza walikuwa wanacheza kwa kutegea na wanafanya mashambulizi ya kushtukiza. Sasa hivi watafunguka kwa sababu wanahitaji iwe isiwe wapate goli ili waweze kuqualify.